Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wadau wote ambao wanatoa donation kutoka nje ya nchi kuzingatia mwongozo wa serikali wa upokeaji wa misaada ya dawa, vifaa na vifaa tiba. Na mwongozo huu unatutaka kwamba kuhakikisha tunahakiki ubora kwa kusimamia vigezo na usalama wake. Na sisi tutaendelea kuzielekeza, na narudia tena kuielekeza TMDA, Taasisi ya Dawa na Vifaa Tiba, kuhakikisha wanaongeza umakini katika uhakiki wa ubora na usalama wa vifaa tiba. Hivi karibuni kumekuwa na wimbi la uingizaji wa vifaa tiba na vifaa kinga vinavyohusiana na ugonjwa wa korona. Kwa hiyo ni lazima tujiridhishe, ni lazima tuhakikishe kwamba vifaa hivi ni salama, lakini kubwa vina vigezo vinavyohitajika. Tunahitaji sana barakoa, tunahitaji gloves, tunahitaji PPE overall, kwa hiyo tunahitaji sanitizers. Kwa hiyo tuhimizane pia, tungependa sana serikali hela hii ambayo tunaikusanya kwa ajili ya mapambano dhidi ya korona, basi tukaielekeza tukanunua vifaa ambavyo vinazalishwa ndani ya nchi. Kwa mfano barakoa ni eneo ambalo tunahitaji sana, tungeona na tungependa sana tukitumia barakoa zetu za ndani ya nchi. Mfano pia sasa hivi tunafurahia kwamba wenzetu hawa wa Fashion Association of Tanzania, na nimefurahi nimeona kuna wengine wamevaa maski za kitambaa zilizotengenezwa ndani. Hizi ndio tunataka kuzipromote. Kwa hiyo nitoe wito kwa wadau, kila mtu kwa nafasi yake, tushone maski, na narudia tena kuwataka TMDA wasiwe kikwazo cha kushamiri kwa biashara na uwekezaji wa ndani. Kwa hiyo wao ni muhimu waangalie, je, hii inaweza kusaidia kukinga maambukizi, inaweza kusaidia kwa mtumishi wa afya kufanya kazi zake bila kikwazo chochote. Tunawashukuru sana kwa michango yenu yote ya fedha na vifaa vyenye zaidi ya shilingi bilioni 2.1, lakini kubwa tunawashukuru kwa elimu ambayo mmeitoa kwa jamii, lakini kwa wafanyabiashara, kwa taasisi binafsi ya kuhakikisha wanaweka vyombo vya kunawa mikono, vya kuhakikisha wanagawa maski kwa ajili ya watu wao. Na hili la maski nataka kulirudia tena, tusijinunulie vifaa kiholela. Kwa hiyo maski ambazo tunawapa watumishi wetu pia tuhakikishe kwamba zina ubora na viwango.